Mr. Speaker, leo tumesoma na tumeona kwa gazeti ati William Ruto alienda akatafuta Canadian ambaye ni Kikuyu mwenzetu, akamtoa Canadian ambaye ako na dual citizenship, ni Mkikuyu ama ni Mkenya na ni Mcanadian. Akamwambia kuja unitengenezee website ama software sijui nini, ati niwe nacheza PR sijui ni yana PR. Na hii website ilikuwa inachunguza watu wa opposition, ilikuwa inaangalia wandani wa opposition. Sasa ndio tunajiuliza, huyu mtu mko na imani na yeye 2027, watu wa Nyanza, ambaye anafanya mtu wenu anamspy, mko na imani na yeye 2027 atawashika mkono ama mtaenda opposition na yeye tena? Nataka niwaambie kitu moja. Mdomo ya William Ruto ni tamu sana akiongea mambo kwa raia. Alikuja pale Mount Kenya, haki ya Mungu alituzungusha. Tulikuwa tunasema huyo ndiye Yesu, tukasema si uchawi ni maombi. Wacha niwaambie for free watu wangu wa Nyanza, before muingie katika ishimo, msifanye through revenge ati Wakikuyu walifanya, ati sisi 2027 tunaenda kwa huyu jamaa twende ati Wakikuyu ati tuka revenge Wakikuyu. My friend, mtaumia kushinda sisi. Yeah? Mtaumia kushinda sisi. We piga mdomo tu hapa, lakini namwambia for free, sisi pale mlima, to be specific, mimi kama mtu wa mlima niliona ile ujinga yote William Ruto alikuja, na siogopi nikisema ni ujinga. Hebu imagine mtu alisimama katika gari akatuambia watu wa mlima mtakuwa mnapiga simu for free. Yeah? Nakumbuka hiyo. Akakuja pale akatuambia nyinyi ni watu wa kufanya biashara, nitakuwa nawapea Hustler Fund. Tukidhani ni Hustler Fund ya kufanya business ama ya kufanya biashara, akakuja akatupea 500. Hiyo ndio ujinga mnataka pia nyinyi. Sasa between sisi, okay, mnafanya kufanya kurevenge between Wakikuyu ama for your own good. Sasa huyu jamaa tulimweka pale, tukaambiwa kuna Azimio na peana 6000, ati sisi tutapewa 500. Tukaambiwa huyu jamaa ameokoka. Na wacha niwaambie nikimalizia, William Ruto aliua watu wa Azimio, hakuwa Mkikuyu. True or false? True or false? Sema true juu ni ukweli. Watu wa Azimio ndio wako kwa 6 feet, sio?
Bwana memba, tafadhali, hapa tumekuja hapa kusaidiana. Unatuambia tusiende njia ya William Ruto. Nyinyi ya kwanza last election mulitutusi. Saa hii tumeenda barabara yenye inafaa na sisi, na ni sawa, tumezoea hiyo mahali unasema tusiende. Tunakuuliza hivi, saa hii Gachagua ako nje, ni kitu gani mtatuambia about Ruto yenye hatukusema before?
Okay, thank you. Unajua Mr. Speaker, nataka kumalizia, sitaki kujua swali lingine. Hakuna kitu mbaya ama hakuna kitu mbaya kama kuwa ama kufanya kitu na ujinga, alafu udhani ule mjinga ulifanyia ujinga akierefuka, nani alikuwa mashakani? Yeah? Yes, eh? So nasema hivi nikimalizia Mr. Speaker. Sisi tuliingia kwa coalition ya William Ruto through ujinga. Not unless nyinyi mtaingia na uerevu yenye sidhani ni uerevu gani. Mtaingia kwa William Ruto nayo.
William Ruto amepeleka hii nchi katika ditch ambayo hatujui tutatoka lini. So sisi wa Kikuyu ama sisi watu wa mlima tuliingia pale through without any condition. Hata Gachagua hakusaini ile coalition agreement, akaingia pale na akatolewa kama mbwa koko. So mimi nataka kuambia watu wangu wa Nyanza, either mnaingia pale coalition ama kufanya Wakikuyu wajinga, lakini tunaumia sisi wote. Asanteni sana.